Ebana, Victor pamoja na Eliana wakiwa wako ndani ya boti, ghafla anatokea Ademola. Ademola akiwa na hasira kweli kweli. Ademola akiwa na chuki vibaya mno. Yaani chuki yake machoni tu inajidhihirisha kwamba jamaa kitu anachokwenda kukifanya hapa ni cha hatari mno. Sasa itakuwaje? Victor yuko na Eliana. Alafu mbaya wao Ademola ametokea hapo mbele. Sasa Ademola yuko na hasira kweli kweli. Ademola amekuwa ni mnyama. Atawafanya nini Eliana na Victor? Mimi naye hatujui. Hapo ndipo tulipoishia katika sehemu ya 17. Sasa karibu kwenye hii sehemu ya 18, mzigo mtamu wa kuitwa Sweet Love kutoka kwake Saidi JR. Mimi ninayekusimulia naitwa Ankojay Masimulizi. Mzigo huu wote utaupata ndani ya channel yako hii pendwa ya Ankojay Simulizi. Eh bwana, karibu. Ni tulivu sana hapa, Eliana alisema kwa sauti ya upole, akimtazama Victor kwa tabasamu la heshima, lile lisilolazimisha chochote, lakini likibeba matumaini ya upya. Lakini kabla Victor hajajibu, mlango mdogo wa sehemu ya ndani ya boti ulifunguliwa kwa kishindo. Kivuli cha mtu kilitokea, na pale alipokanyaga sura yake ilijulikana kwa mara moja. Alikuwa ni Ademola. Macho yake yalikuwa ni makali kama mtu aliyepoteza ustahimilivu. Victor. Ademola alitamka kwa sauti nzito, mikono yake ikishika bastola kwa uthabiti kabisa. Victor, nilikuonya mara nyingi sana, lakini ukaamua kupuuza yale maonyo niliyokuwa nakupa. Sasa imefika mwisho. Unazungumzia nini wewe? Na kwanza umeingia vipi kwenye hii boti? Alihoji Victor. Ademola aliacha tabasamu la kejeli na kisha akasema, nisikilize Victor, mimi naweza kuingia popote pale ninapopataka. Kwa hiyo usijisumbue kujua nimeingia vipi kwenye hii boti. Hapo Eliana alisogea mbele kidogo akimtazama Ademola kwa mshangao. Ha? Ademola? Una maana gani? Ni nini hiki unachokifanya? Aliuliza Eliana, sauti yake ikitikiswa na hofu. Ademola alicheka kicheko cha kejeli, kicheko kisichokuwa na furaha. Hivi nyie, maafa yote yaliyowakuta, kila kitu kilichofanyika ilikuwa ndo kazi yangu. Kutekwa kwako kule Cape Verde, mimi ndo nilipanga huo mpango. Kutekwa kwa Hafsa, mimi pia ndo nilipanga huo mpango. Na kama hiyo haitoshi, hata sumu iliyomfanya huyo Victor wako awe hivi, ni mimi ndiye nimehusika. Nimefanya kila nilichoweza ili kuwatenganisha, nikiamini Eliana utakuja kwangu. Lakini naona imeshindikana. Kukataa kwako kusaini hati ya talaka kumenihuzunisha sana. Sasa basi, leo lazima Victor afe ili mimi nikumiliki wewe. Maneno ya Ademola yalipenya hewani kama upanga wa baridi, na Victor ambaye uso wake kwa muda mrefu ulikuwa wa chuki kwa Eliana, sasa alianza kuhisi kitu cha tofauti. Hisia za kulinda, hasira kwa mtu huyu aliyejaribu kuharibu maisha yao zilimjia. Ademola alipiga hatua mbele, akaelekeza bastola moja kwa moja kifuani mwa Victor. Sasa nisikilize wewe. Nitahakikisha hutomwona tena Eliana, na Eliana atabaki mikononi mwangu. Wakati huo kila kitu kilitokea kwa haraka. Eliana bila hata kufikiria aliruka mbele ya Victor. Pigo kali la risasi lilipasua anga la jioni na sauti ya kupiga mwili wa mtu ikafuatia. Risasi badala ya kumpata Victor ilimpata Eliana kwenye bega lake la kushoto. Sauti yake ya maumivu ilitoka taratibu kabla hajakosa nguvu ya kuanguka chini.
Damu ilianza kumtoka haraka Eliana kwenye hilo jeraha lake. Ademola lengo lake lilikuwa ni kumuua Victor, lakini Eliana alijikinga mbele ya Victor na risasi ikamtandika Eliana. Eliana! Victor alilia kwa sauti ambayo kwa muda mrefu hakuwahi kuitoa. Ademola baada ya kusita alionekana kupandwa na hasira zaidi. Yaani hata sasa bado anajaribu kukuokoa? Okay, sawa. Nitakumaliza ili iwe mwisho kabisa, alisema Ademola huku akinyanyua tena bastola, lakini kabla hajabonyeza kitufe cha kuachia risasi nyingine, mlio wa injini ndogo ulivunja ukimya wa hatari kutoka kwenye boti ndogo iliyokuwa inakaribia. Kundi la polisi liliruka ndani wakiongozwa na Grace, msaidizi wa Eliana, ambaye uso wake ulionyesha mchanganyiko wa hofu na hasira. Kwa haraka polisi ilibidi wamzingire Ademola. Walimpokonya bastola mikononi mwake na kumweka chini ya ulinzi. Grace alikimbilia upande wa Eliana. Alipiga magoti, macho yake yalijaa machozi. Tunahitaji kumpeleka hospitali sasa hivi, aliamuru kwa sauti ya dharura, huku akitoa shati lake kumfunika bega lililokuwa linavuja damu. Victor akiwa amepooza kuanzia kiunoni kwenda chini, alihisi uchungu wa kutokuweza kumbeba mke wake mwenyewe. Uso wake ulionyesha hasira isiyo na mwisho kwa Ademola na maumivu ya kina kwa hali ya Eliana. Polisi walipompandisha Ademola kwenye boti nyingine, macho yake mabaya bado yalielekea kwa Victor, lakini Victor hakumwangalia tena. Dunia yake yote kwa sasa ilikuwa ni kwa Eliana aliyelala pale akiwa kapoteza fahamu, midomo yake ikiwa ni mepesi kana kwamba inajaribu kusema kitu. Boti ilipogeuka kuelekea pwani, mawimbi yaliwapiga kwa kasi. Victor alishika mkono wa Eliana kwa nguvu, macho yake yakiwa yamejaa machozi ya kweli. Kwa mara ya kwanza tangu yote haya kuanza, moyo wake haukuwa na nafasi ya chuki, ulikuwa umejazwa na hofu ya kumpoteza mtu ambaye hata yeye hakuweza tena kudanganya nafsi yake ya kwamba hamjali. Mwendo wa dakika chache tu tayari walikuwa wameshamfikisha hospitalini. Harufu ya dawa na hewa ya baridi ya mashine za hospitali ilijaa kila kona. Ndani ya chumba kidogo cha dharura, Victor alikuwa amekaa kimya kando ya kitanda maalum cha wagonjwa, mikono yake ikishika mkono baridi wa Eliana aliyekuwa kalala, macho yakiwa yamefungwa. Sura yake ilikuwa ni tulivu lakini dhaifu. Mishumaa ya matumaini ilionekana kuzimika ndani ya nafsi yake, na sasa kwa mara ya kwanza macho ya Victor yalikuwa yamejaa machozi mazito yasiyokuwa na kificho. Alimtazama Eliana kwa muda mrefu kana kwamba usingizi wake wa sasa ulikuwa ni adhabu ya kosa lake mwenyewe. Kila pumzi ndogo aliyoivuta mkewe ilimsukuma kukumbuka maisha yao, sio ya uhasama, bali ya nyakati nzuri ambazo alizikataa na kuzibeba kwa dharau. Kumbukumbu moja ilimchomoza kwa nguvu kichwani mwake, siku ile Eliana alipomfuata sebuleni akiwa amebeba kahawa na tabasamu dogo usoni, akisema, nataka kukupenda hata kama hutaki, nipe nafasi moja tu. Wakati huo aligeuka na akamwambia kwa baridi ya kwamba sina muda na wewe. Lakini sasa Victor anajiuliza moyoni, kwa nini hakuona ukweli kwamba mapenzi hayo yalikuwa ni halisi? Mapenzi hayo yalikuwa ni safi kuliko chochote alichokuwa nacho. Kumbukumbu nyingine Victor ilimjia usiku ule ambapo Eliana alipokuwa amelala usoni pake huku akilia kimya kimya, na alipomuuliza alikataa kusema kwa sababu hakutaka kumchosha tena. Hapo Victor alihisi moyo wake ukipasuka kwa huzuni, kwa sababu sasa alielewa. Alilia kwa sababu ya yeye, kwa sababu ya baridi yake, kwa sababu ya ukuta aliojenga kati yao. Victor aliweka uso wake karibu na mkono wa Eliana, akibusu vidole vyake. Machozi yalianguka taratibu juu ya ngozi yake. Victor alijikuta akisema, samahani. Samahani sana Eliana. Aliongea kwa sauti dhaifu isiyokuwa na nguvu. Ulilia kwa ajili yangu, ukanipenda hata nilipokukataa, na sasa umejeruhiwa kwa sababu yangu. Naam, mlango wa chumba ulifunguliwa taratibu. Mama yake na Victor, binamu yake pamoja na bibi yake waliingia kwa tahadhari.
Nyuso zao zikionyesha hofu na huzuni. Bibi yake, mwanamke aliyeishi muda mrefu na kushuhudia mengi, alimsogelea mjukuu wake Victor taratibu na kisha akamshika bega lake. Victor, aliongea kwa sauti laini lakini yenye uzito wa hekima. Usijilaumu sana mjukuu wangu. Eliana aliamua kukupenda kwa moyo wake wote. Hilo sio kosa lako. Lakini Victor alitikisa kichwa kwa uchungu, machozi alimtiririka bila hata kujizuia. Bibi, ni makosa yangu bibi. Mimi ndiye niliyempeleka kusaini talaka. Nilimnyanyapaa Eliana. Nikamwonyesha kwamba hana thamani kwangu. Kama nisingempeleka pale, labda bala hili lisingetokea. Labda asingekuwa amelala hapa kwa maumivu. Mama yake na Victor alijaribu kumfariji kijana wake. Aliegemea karibu na kiti chake na kisha akamwambia, mwanangu, usijiumize moyo hivyo. Hebu tazama, bado anapumua Eliana. Kuna tumaini lipo. Muda huo Victor hakuweza kabisa kutulizwa. Aliendelea kumtazama Eliana akipiga moyo konde kukabiliana na maumivu yaliyokuwa yanamgawanya vipande vidogo vidogo. Aliponitazama kila mara, niliona macho yake yakiniambia ananipenda sana. Niliona macho yake yakiniomba niwe karibu naye. Lakini mimi nilichagua kumchukia. Niliamini ya kwamba alikuwa ni mzigo. Kumbe Eliana alikuwa ni zawadi kwenye maisha yangu. Hapo binamu yake aliyekuwa kimya muda mrefu sasa alisogea karibu. Alimshika bega kwa mkono kwa nguvu na kisha akamwambia, sikiliza Victor. Mwanaume wa kweli anakosea. Lakini mwanaume wa kweli pia hukiri kosa lake na kupigania ukombozi wake. Hii ni nafasi yako Victor. Wakati endapo Eliana akiamka, hakikisha unamwambia ukweli wa moyo wako. Victor alinamisha kichwa chake, alishusha pumzi nzito, machozi yakimtiririka bila hiana. Bibi, kama Eliana hatopona, nitakuwaje mimi? Yeye ndiye mtu pekee aliyenipenda bila masharti. Na mimi nilimfundisha chuki. Sasa amelala hapa kwa sababu aliamua kunilinda mimi. Da. Bibi yake alimpiga mgongoni kwa upole. Alimwangalia kwa macho ya huruma na kisha akamwambia, mjukuu wangu, Mungu ni mwaminifu. Usisite kumwamini Mungu. Pumzika sasa. Kaa naye karibu. Wakati atakapofumbua macho yake, hebu mpe jibu ambalo siku zote alilitafuta kutoka kwako. Alikuwa anatafuta mapenzi ya kweli. Victor akamwangalia tena Eliana. Alivuta pumzi ndefu na kisha akakumbuka sauti yake ile mara nyingi aliyokuwa anamwambia kwa upole ya kwamba siku moja utaelewa kwa nini siwezi kukuacha Victor. Hapo machozi yalizidi kumtiririka Victor, moyo wake ukimwambia kwa hakika sasa alikuwa amemuelewa Eliana. Akiwa pale, moyo wake ulichukua kiapo cha kimya kimya. Ikiwa Mungu atampa nafasi nyingine Eliana, hatoacha tena kumpenda Eliana. Hakutakuwa na ukuta, hakutakuwa na baridi, kutakuwa kuna upendo pekee. Msikilizaji, wote waliendelea kuwa na kilio cha moyo kilichojaa huzuni mpaka pale kilipokuja kukatishwa na daktari mkuu aliyeingia mule chumbani akiwa amevalia koti jeupe. Aliingia taratibu, uso wake ukiwa na tabasamu dogo lenye maana kubwa. Victor aliyekuwa ameshikilia mkono wa Eliana kwa muda wote, aliinua kichwa chake ghafla, macho yake yakiwa ni mekundu kwa machozi na usingizi uliochanganyika na hofu. Familia yote ilisimama kimya, kila mmoja akingojea neno moja tu kutoka kwa daktari. Daktari kwanza alipumua na kisha akawaangalia wote, alafu akasema kwa sauti tulivu, shukrani kwa Mwenyezi Mungu, risasi haikupenya sehemu ya hatari.
Ni jeraha la bega. Tumeondoa risasi na kumsaidia Eliana kurejesha damu aliyoipoteza. Kwa sasa yuko salama kabisa na ataamka muda si mrefu. Naam, kulikuwa kuna kimya cha sekunde chache na kisha kilio cha faraja kikazuka. Mama yake Victor alishusha pumzi nzito iliyokuwa imekwama kifuani mwake. Alimkumbatia binti yake mdogo kwa furaha. Binamu yake aliinua mikono juu kana kwamba anamshukuru Mungu kwa siri moyoni. Lakini hisia zilizoonekana kwa Victor ndizo zilizoacha kila mtu kimya. Macho yake Victor yalijaa machozi makubwa, lakini si ya uchungu tena, machozi ya shukrani, ya furaha ya kupokea pumzi mpya, tumaini. Alijikuta Victor akiinua uso wake juu akisema kwa sauti dhaifu lakini ya dhati kabisa kwamba asante Mungu. Asante kwa kuto kumnyang'anya mke wangu uhai wake. Asante kwa kunipatia nafasi ya pili katika hili, ili nipate kujirekebisha. Daktari akamsogelea Victor na kisha akamshika bega akamwambia, kijana, una bahati sana. Sio kila siku mtu anapokea upendo wa namna hii. Mke wako alisimama mbele ya kifo kwa ajili yako. Hilo kamwe haliwezi kusahaulika. Victor alitikisa kichwa, macho yake yakidondosha machozi tena. Na kweli sitasahau dokta. Sitaki kusahau tena. Naam, baada ya muda mfupi Eliana alihamishwa kwenye wodi ya mapumziko ambapo huko waliruhusiwa kuingia kumwona. Chumba chake kilikuwa kimya, mashine chache zikipiga bip za taratibu zikihakikisha kila pumzi yake inaendelea sawa. Eliana alikuwa amelala kwa upole, sura yake ikionekana dhaifu lakini bado ya kupendeza. Kichwa chake kilikuwa kimebandikwa kitambaa cheupe kwenye bega na nywele zake zilisambaa kitandani kama wingu jeupe. Victor alisita pale mlangoni, moyo wake ukipiga kwa nguvu ya ajabu. Ilikuwa kana kwamba alihofia kila hatua aliyopiga ingemwamsha, au labda hakutaka kukabiliana na mzigo wa hisia uliokuwa unamsubiri. Lakini bibi yake Victor alimsukuma kidogo Victor kwa upole na kisha akamwambia, nenda kwake, nenda mjukuu wangu, hapo ndipo moyo wako ulipo. Victor alisogea taratibu, akakaa kando ya kitanda, macho yake akimtazama mkewe kwa muda mrefu kana kwamba alikuwa akiandika taswira hiyo kwenye roho yake. Alimshika mkono wake kwa tahadhari kubwa, kana kwamba ulikuwa dhaifu. Joto dogo kutoka kiganja chake ilimpa faraja ya ajabu. Eliana alionekana kusogea taratibu, kope zake zikipepesa zikafungua macho yake polepole. Macho dhaifu lakini yenye nuru ya upendo yaliyomwangalia Victor. Tabasamu dogo dhaifu lakini halisi likamchomoza usoni mwake. Victor, aliongea kwa sauti ya chini Eliana, yenye uchovu lakini iliyobeba furaha. Victor alijikuta chozi likimtiririka tena. Alishika mkono wa Eliana kwa nguvu zaidi, akainama karibu na uso wake na kisha akamwambia, niko hapa Eliana. Nipo hapa mke wangu. Samahani. Samahani kwa kila kitu. Samahani kwa kila neno baya nililokutamkia. Kwa kila wakati niloweza kupuuza machozi yako. Samahani. Samahani kwa kukufanya ujisikie mpweke. Leo nimeona Eliana. Wewe ndiye pumzi yangu. Wewe ndiye uhai wangu. Naam, Eliana licha ya udhaifu wake alinyanyua kidogo mkono wake na kugusa shavu la Victor. Machozi yake yalimgusa kwenye vidole vyake, lakini bado alitabasamu. Victor, usijilaumu. Nilikupenda bila masharti. Nilijua siku moja moyo wako utaniona. Hata kama ningelala hapa milele, bado ningejua nakupenda. Na hiyo ingetosha kabisa. Maneno hayo hayakumvunja Victor zaidi. Alimkumbatia kwa upole, akiegemea uso wake kifuani pake, huku akilia kwa uchungu na furaha kwa pamoja. Hapana Eliana, mimi sio tena yule wa zamani. Nimejifunza kupitia maumivu haya. Sitawahi kukuacha tena. Sitawahi kukufanya ulie kwa sababu yangu tena. Kwa jina la Mungu Nakupenda na nitakupenda hadi pumzi yangu ya mwisho. Hapo familia yote iliyokuwa iko nyuma ilitazama kwa ukimya, macho yao yakijaa machozi pia. Hata bibi yake aliyekuwa na umri mkubwa alijikuta akilia na kisha akasema kwa utaratibu kabisa,
Sasa hili ndo penzi halisi sasa limezaliwa.
Eliana alifumba macho yake tena, si kwa uchovu wa maumivu, bali kwa furaha ya kushikilia maneno ambayo siku zote alikuwa akisubiri kuyasikia. Alipumua taratibu Eliana, tabasamu dogo likabaki usoni mwake. Victor alibaki pale, mikono yake ikiendelea kushika mkono wa Eliana, macho yake yakiwa yamejaa machozi, lakini moyo wake ukijaa ujasiri mpya. Wakati huu alikuwa amegundua maana ya kweli ya kupendwa na hakutaka kuipoteza tena. Msikilizaji, kuna watu wanapenda, ila Eliana kiboko. Siku chache ziliendelea kupita na jua la asubuhi likawa likiwakuta Victor na Eliana pamoja, mara nyingi wakiwa katika bustani ya hospitali ambayo Eliana alikuwa kalazwa kwa uangalizi wa karibu. Hali ilikuwa tofauti kabisa na ilivyokuwa zamani. Wawili hao waliokuwa wakihesabu tofauti zao sasa walionekana kuwa na ushindani wa ajabu, si wa kugombania nani mwenye haki, bali wa kugombania nani amsaidie mwenzie zaidi. Victor bado alikaa kwenye kiti cha mwendo, miguu yake ikiwa ni mizito kana kwamba si sehemu ya mwili wake. Kila wakati alipoinua macho yake kumwona Eliana, Eliana alikuwa anatembea taratibu huku bega lake likiwa limefungwa bandage. Moyo wake Victor ulikuwa unajawa na mchanganyiko wa huzuni na furaha. Huzuni kwa sababu alihisi anapaswa kuwa na nguvu ya kumlinda mke wake zaidi, lakini pia furaha kwa sababu bado alikuwa naye karibu. Naam, siku moja walipokuwa wameketi pamoja, upepo mwanana ukipuliza nywele za Eliana, Victor alivuta pumzi ndefu na kisha akasema kwa sauti iliyobeba hisia, Eliana, kwa nini bado unanijali hivi wakati mimi ndiye niliyekupa machungu yote haya? Hata sasa angalia, we bado una jeraha, bado una uchungu, lakini ndio kwanza unahangaika na mimi. Eliana aliinama taratibu, akashika mikono ya Victor na kuiweka kwenye kifua chake. Macho yake yaliyojaa machozi yaliyong'aa kwa nuru ya mapenzi akasema, Victor, usifikiri mimi ninahangaika. Hii mimi ndo furaha yangu. Nilipokuona ukiamka kutoka usingizi wa kifo, moyo wangu ulinieleza wazi ya kwamba hakuna thamani kubwa kuliko wewe. Wewe ndiye ushindi wangu. Wewe ndiye pumzi yangu. Sitakaa niwe mbali na wewe, hata kama nitakuwa dhaifu zaidi ya sasa. Hapo Victor alishusha pumzi, akajaribu kugeuza uso wake kuzuia machozi, lakini haikuwezekana. Eliana, lakini mimi pia ninataka kukutunza. Eliana, ninahisi vibaya kila mara ninapokuona ukijitahidi kunisukuma kwenye kiti hiki. Nilitamani ningekuwa na nguvu, ningekuwa nakupeleka kila mahali, nikikulinda kwa mikono yangu kama nilivyopaswa kufanya tangu mwanzo. Hapana Victor, kiti hiki cha mwendo hakiwezi kupima nguvu za moyo wako. Wewe unanishika mkono wangu kwa nguvu zaidi ya wanaume wenye miguu wote. Wewe unaniangalia kwa upendo ambao nilikuwa nausubiri kwa muda mrefu. Huo ndo ulinzi ambao mimi nautaka. Huo ndo upendo ambao nauhitaji Victor. Macho ya Victor yalikutana na ya Eliana, na hapo kimya cha hisia kikatawala kwa muda mrefu. Alihisi kana kwamba kila neno lililokosekana kati yao miaka yote ilikuwa ikijazwa na machozi hayo, na kila pengo lilikuwa linazibwa na mshikamano wa mioyo yao. Kwa siku nyingi zilizofuata, hali ikawa ni ya ajabu kwa familia nzima. Mara nyingi walipowaona Victor na Eliana, waliwaona kama vile wanashindana kwa vitendo vya mapenzi. Ikiwa Victor alijaribu kusogeza kikombe chake cha chai kwa mkono mmoja, Eliana tayari alikuwa ameshika na kummiminia. Ikiwa Eliana alisimama kujaribu kufika mbali kidogo, Victor aling'ang'ania kiti chake na kusema, acha nifanye mimi, hata kama nitachukua muda, lakini nataka nionyeshe naweza. Huo ndo ulikuwa mtindo wao mpya, ushindani wa mapenzi. Wakati mwingine familia iliwatazama kwa mshangao na kucheka kimya kimya, kwa sababu mara zote mshindi alikuwa ni mmoja tu, penzi lao lililokuwa linashinda kila pingamizi. Naam.
Siku moja majira ya jioni, walipokuwa wamekaa kando ya dirisha kubwa la chumba cha hospitali, mwanga wa machweo ukipenya ndani kwa rangi ya dhahabu, Victor aligeuka taratibu na kusema kwa sauti iliyobeba ukakamavu mpya, Eliana, naapa kwako mbele ya Mungu, hata kama nitabaki kwenye kiti hiki cha magurudumu maisha yangu yote, moyo wangu hautobaki kimya. Nitakupenda, nitakuheshimu na nitakulinda kwa kila pumzi nilionayo. Sitasubiri tena hadi karibu nikupoteze ndio nikumbuke thamani yako. Sasa nakukumbuka kila saa, kila dakika. Eliana alishusha pumzi ndefu, machozi yakiteremka taratibu mashavuni mwake. Alimkumbatia Victor, akaweka kichwa chake kifuani mwake huku akimwambia, Victor, huo ndo ushindi wangu. Siwezi kuomba zaidi ya hapo Victor, hata dunia yote ikinigeuka, nikijua nina wewe upande wangu, sina hofu tena. Waliendelea kukumbatiana pale, machozi yakitiririka taratibu, lakini yakiwa na ladha tofauti, sio tena ya maumivu peke yake, bali ya furaha na matumaini mapya. Na kwa mara ya kwanza hata kiti mwendo alichokuwa amekalia Victor kilionekana si alama ya udhaifu tena, bali alama ya mapenzi yaliyoshinda vikwazo vyote. Kama kuna nyakati wawili hawa waliwahi kuwa pamoja zaidi, basi ndo wakati huu. Furaha yao ilimfanya hata Victor aliyekuwa kapooza kuanza kupona kwa kasi ajabu. Eliana aliweza kuruhusiwa kutoka hospitalini ambapo aliendelea kuguza kidonda akiwa nyumbani. Naam, msikilizaji, kwa upande wa Ademola, pamoja na kuwa yeye ni tajiri, bado nguvu yake ya pesa haikuweza kumsaidia kwenye maovu aliyokuwa ameyafanya. Kumteka binti wa rais, jaribio la kumuua Victor kwa sumu, pamoja na kuhujumu uchumi wa serikali ya Tanzania, vyote kwa pamoja vilimfanya kutana na adhabu kali ya kifungo cha maisha gerezani. Huu ndo ulikuwa mwisho wake, kutoka kuishi kama mfalme mpaka kuishia kuwa mfungwa asiyekuwa na matumaini tena ya kuona uzuri wa dunia. Sehemu ya mali zake zilizokuwa Tanzania zote zilitaifishwa na serikali ya Tanzania kama sehemu ya fidia ya uhujumu uchumi aliyokuwa akiifanya. Naam, Victor na Eliana walifurahi sana baada ya kusikia kile kilichompata Ademola. Walijua ya kwamba kufungwa kwa Ademola kutafanya maisha yao kuwa mazuri. Lakini swali likabaki moja tu. Je, Hafsa alikuwa wapi? Amekufa au yuko hai? Tokea Victor alipomwacha ndani ya ule ukumbi wa maonyesho ya mitindo, hakuna alifahamu tena Hafsa yuko wapi. Mume wangu, mbaya wetu Ademola tayari ameshafungwa gerezani, lakini vipi kuhusu Hafsa? Unajua chochote kuhusu yeye? Aliongea Eliana. Victor alimtazama na kisha akamwambia, sijui chochote kuhusu Hafsa. Na kwanza sitamani hata kujua. Pili, sihitaji hata kumwona. Alinifanya nisijue kama wewe ndiye mwanamke wa thamani kwenye maisha yangu. Alishirikiana na Ademola, akajifanya katekwa na kisha akakusingizia wewe, ili mradi tu mimi na wewe tusifunge ndoa. Kila nikikumbuka huwa naumia sana. Sijui ni kwa nini sikuwa na upeo wa kuliona hili kabla. Usijali mume wangu. Ona, pamoja na yote hayo, lakini tuko pamoja. Tupo kama mke na mume. Hili ndilo jambo la umuhimu kwenye maisha yetu. Naam, walikumbatiana kwa pamoja huku kila mmoja akionekana kuwa na upendo wa dhati kwa mwenzie. Usiku ulipofika, upepo mdogo ulipita taratibu nje ya dirisha la chumba kikubwa cha Victor. Taa ndogo ya kando ya kitanda ilitoa mwanga hafifu wa manjano, ukitengeneza mazingira tulivu yaliyokuwa yakilingana kabisa na hali ya mioyo yao. Victor alikuwa amekaa kwenye kiti chake cha mwendo karibu na kitanda, macho yake akimtazama Eliana aliyesimama mbele yake akiwa amejifunga kwa gauni jeupe la usiku. Alionekana kana kwamba ni malaika aliyeteremka kutoka angani, uso wake uking'aa kwa tabasamu jepesi lililokuwa lina mchanganyiko wa haya na furaha. Victor, Eliana aliita kwa sauti ya upole, kana kwamba alikuwa akihofia sauti yake itavunja utulivu uliotanda. Leo nataka kitu kimoja tu. Nataka moyo wako uwe wangu, bila hofu, bila kinyongo.
Victor alishusha pumzi ndefu, alinama taratibu na kisha akashika mkono wake. Kwa mara ya kwanza tangu kisa cha kupooza kwake, macho yake yalionyesha ukaribu wa kweli bila kujificha nyuma ya pazia la chuki au ukinzani. Eliana, nimekataa mara nyingi. Nimefanya moyo wako uteseke, lakini sasa kwa namna yoyote nataka nikupe kilicho ndani ya moyo wangu. Sijui kama nitaweza kuwa mwanaume kamili kwako, lakini najua naweza kuwa mume kamili moyoni. Naam, maneno hayo yalimtikisa Eliana kama radi ya upendo. Alijisogeza taratibu, alipiga magoti mbele yake na kisha akamkumbatia kwa nguvu kifuani. Ilikuwa ni kumbatio lenye maana kubwa kuliko maneno, kumbatio la msamaha, upendo na uhai mpya. Victor alihisi mikono yake ikimzunguka, na kwa muda huo alihisi kana kwamba kila kiwewe, kila jeraha la moyo lilikuwa likiponywa. Walikaa katika kumbato hilo kwa muda mrefu bila kuzungumza chochote. Ni pumzi zao pekee zilizokuwa zikisikika, zikichanganyika kwa utaratibu, zikileta taswira mioyo miwili inayopiga kwa sauti moja. Eliana, umesubiri kwa muda mrefu sana. Nimekuwa kipofu kwa upendo wako. Leo nataka tuandike upya hadithi yetu. Ama unasemaje, malkia wangu? Ndiyo Victor. Nataka tuandike upya. Kuanzia sasa hakuna kinachoweza kunizuia tena kuwa wako. Naam, kwa msaada mdogo alimsogeza Victor karibu na kitanda. Kila hatua ilikuwa ina maana. Ilikuwa ni kama walikuwa wanatembea kutoka gizani kuelekea kwenye mwanga. Walipofika kitandani, Eliana alimshika uso kwa mikono yake miwili, akimtazama kwa kina. Unajua, hata bila nguvu zako zote, bado wewe ndiye mwanaume bora kwangu. Sio kwa sababu ya mwili wako, bali kwa sababu ya moyo wako. Eliana, na wewe umekuwa ni pumzi yangu. Umebeba kila kitu ambacho nilidhani nimepoteza. Sasa nataka nikurudishie heshima hiyo kwa kukupenda zaidi ya nilivyoweza kufikiria. Naam, walipoingia kitandani, haikuwa mbio ya tamaa, bali ilikuwa ni safari ya utulivu, ya kugusana kihisia na roho. Walikumbatiana tena, na kila kumbato hilo lilikuwa lina maana ya nipo na wewe. Kila pigo la moyo lilikuwa kama kiapo cha ukimya. Eliana alikilaza kichwa chake kifuani mwa Victor. Alisikia mapigo yake yakicheza kama muziki wa furaha mpya. Kwa mara ya kwanza waliruhusu miili yao kupumzika karibu zaidi na hisia zao zikaungana. Hapakuwa na haraka, hapakuwa na shinikizo, kulikuwa kuna maongezi ya macho, tabasamu na sauti za pumzi za mapenzi. Walijifunza kugusana bila tamaa mbaya, bali kwa heshima ya kuonyesha kuwa kweli walikuwa mmoja kwa mwingine. Eliana alihisi moyo wake ukipaa kwa sababu sasa alishiriki upendo wa kweli na mume wake. Ilikuwa ni mara ya kwanza tangu ndoa yao ambapo roho yake ilihisi kukamilika, kana kwamba mapengo yote ya zamani yalikuwa yakijazwa kwa pumzi ya Victor. Victor naye, ingawa mwili wake ulikuwa ni dhaifu, alihisi nguvu mpya zikizaliwa ndani moyo wake. Aligundua kuwa upendo wa kweli haupimwi kwa uwezo wa kimwili, bali kwa kiwango cha kujitoa na kuonesha moyo wa dhati. Muda ulipita taratibu, usiku ulizidi kuwa mtulivu, mwanga wa taa ndogo uliendelea kutoa nuru ya joto, kana kwamba uliwabariki. Wote wawili walilala kitandani wakiwa wameshikana mikono, macho yakiwa bado yanatazamana. Hapakuwa na haja maneno zaidi, miili yao na mioyo yao ilizungumza kwa lugha ya upendo ambayo haina tafsiri rahisi. Eliana, Victor alinong'ona akiwa karibu kupitiwa na usingizi. Leo umefanya nione ya kwamba bado nina maana. Asante kwa kunipenda hata nilipojisahau. Asante pia kwa kuniamini. Na zaidi kabisa umenipa kitu kikubwa sana mke wangu. Kukutana na usichana wako kumenifanya niwe na furaha sana.
Kiukweli nimefurahi sana kupata penzi kama hili. Sijategemea kama ningekukuta na usichana wako. Eliana alimbusu taratibu shavu lake, akijibu kwa sauti yenye upole lakini yenye msisitizo. Siku zote nilijua, Victor, upendo wangu kwako hauna kikomo. Na kuanzia leo tutaishi maisha yetu kwa upya, sio kama wapenzi tu, bali kama nafsi moja. Walifunga macho yao wakiwa wamejilaza kwenye kumbato la pamoja, na usiku mzima ukawa ndo shahidi wa mwanzo mpya wa hadithi ya Victor na Eliana. Msikilizaji, baada ya wiki 3 kupita tangu usiku ambao Eliana na Victor waliunganishwa kwa mara ya kwanza katika upendo wa kweli wa ndoa yao, wiki hizo 3 zilikuwa ni kama ndoto njema kwao. Uhusiano wao uliimarika mno kiasi kwamba hata familia ya Victor, hasa mama yake, walishangazwa na mabadiliko makubwa ya tabia zake. Chuki na ukinzani wa Victor dhidi ya Eliana ulionekana kuyeyuka kama barafu iliyopigwa na jua la majira ya kiangazi. Victor alikuwa ameanza mazoezi madogo madogo ya kurejesha nguvu zake, ingawa bado alihitaji msaada wa kitimwendo. Alionyesha bidii kubwa kila siku kufanya mazoezi. Eliana hakuacha kwa upande wake, akimsukuma, kumtia moyo na mara nyingine hata kushiriki mazoezi naye. Mara nyingi walicheka, mara nyingine walipumzika wakiwa wameshikana mikono, na kila hatua ndogo aliyopiga Victor ilionekana kama mshindi mkubwa kwa wote wawili. Siku moja, ilikuwa ni mapema sana majira ya asubuhi. Eliana alihisi hali ya utofauti mwilini mwake. Alikuwa ni mwepesi wa kichefuchefu na hakuwa na nguvu sana. Kwa mara ya kwanza alifikiri labda ni uchovu kutokana na kuhangaika kumsaidia Victor. Lakini kadiri siku zilivyozidi kusonga mbele, dalili hizo ziliongezeka. Mwishowe aliamua kwenda hospitalini kwa vipimo zaidi. Aliporudi nyumbani, moyo wake ulikuwa ukipiga kwa kasi, macho yakiwa na mng'ao wa furaha isiyoelezeka. Alimkuta Victor akiwa kwenye chumba cha mazoezi, akijaribu kusimama kwa kutumia msaada wa mikono yake na vifaa vilivyowekwa humo. Victor, Eliana aliita kwa sauti yenye mtetemeko wa hisia. Victor aligeuka, jasho lilimtoka usoni, lakini uso wake ulikuwa uking'aa kwa bidii. Ndiyo mpenzi, vipi? Unaonekana tofauti, kuna jambo lolote? Aliuliza Victor. Eliana alitembea taratibu, akakaa mbele yake, macho yake yakiwa yamejaa machozi kwa furaha. Victor, Victor, mimi ni mjamzito. Maneno yale yaligonga masikio ya Victor kana kwamba ni muziki wa peponi. Alishusha pumzi ndefu akitazama uso wa mkewe kwa mshangao na furaha kubwa. Wewe umesema nini Eliana? Aliuliza kwa sauti ya chini kana kwamba alihofia ndoto hiyo itavunjika. Eliana alitabasamu huku machozi yakimtiririka. Ndiyo Victor, tumebarikiwa. Nitakuwa mama na wewe utakuwa baba. Kwa mara ya kwanza tangu apooze, Victor alijikuta akihisi nguvu mpya. Mikono yake ilitetemeka aliponyoosha mkono kumkumbatia Eliana. Walianguka kwenye kumbato lenye nguvu, wakilia na kucheka kwa pamoja. Huu ulikuwa ni ushindi mkubwa zaidi kuliko yote uliopitia, ushindi wa upendo na ushindi wa maisha mapya yaliyokuwa tumboni mwa Eliana. Unajua bado siamini. Siamini kabisa Eliana, Victor alisema huku akikumbwa na machozi. Mungu ametupatia hii zawadi kubwa. Kweli kabisa. Unajua Eliana, mimi nilijua nimepoteza kila kitu, lakini sasa naona kila kitu kinarudi kwa namna bora zaidi. Huu ni mwanzo mpya Victor. Mtoto wetu atakuwa alama ya upendo wetu, alama ya ushindi wetu dhidi ya majaribu yote tuliyopitia. Msikilizaji, taarifa hiyo ilipofikia familia ya Victor, furaha ilitawala kila kona ya jumba lao. Mama yake Victor alilia kwa furaha, baba yake alitoa shukrani nyingi na bibi yake alitoa baraka za kipekee kabisa kwa mjukuu wake na mkewe. Sherehe ndogo ilifanyika, kila mtu akiona ya kwamba Eliana na Victor sasa wamefungua ukurasa mpya uliojaa nuru. Siku chache baadaye, Walikaa wote wawili sebleni wakijadili mustakabali wao wa maisha. Victor akiwa na kitabu cha kumbukumbu mkononi alimtazama Eliana kwa upole na kisha kwa kusema, Eliana, nimefikiria jambo moja. Mtoto wetu akizaliwa nataka azaliwe nyumbani kwetu Tanzania. Ardhi ile nyumbani, harufu ya udongo ule, ni sehemu ambayo nataka mtoto wetu wa kwanza akaitambue. Victor, unamaanisha kwamba tunarudi Tanzania? Ndio. Ninaweza kuwa nina viti vya mazoezi huku na madaktari, lakini moyo wangu unanivuta kurudi kwetu. Nataka mtoto wetu akue karibu na familia, karibu na mizizi yetu. Na pia nataka tuanze upya maisha yetu mahali ambapo kila kitu kilianza. Hapo Eliana alijikuta akitabasamu kwa upendo mkubwa. Hilo ndilo jambo zuri zaidi nililowahi kulisikia kutoka kwako. Victor, nitafurahi sana mtoto wetu akizaliwa nyumbani. Wakati walipolipeleka wazo hilo kwa familia nzima, kila mtu alikubali kwa furaha. Wote waliona ni uamuzi wa busara na wenye maana ya kihisia. Maandalizi yalianza mara moja. Ratiba za ndege binafsi, taratibu za hospitali za Tanzania na kila kitu cha usafiri kilianza kufanyiwa kazi. Victor aliendelea na mazoezi yake kwa bidii zaidi, akiamini ya kwamba kabla ya mtoto wao kuzaliwa ataweza kusimama tena angalau kwa msaada mdogo. Kila siku Eliana alimwangalia kwa macho ya fahari na upendo, akijua kwamba mapenzi na imani yao kwa Mungu na kwa kila mmoja wao ndiyo yatakayowapa ushindi wa mwisho. Walipokuwa wakifunga mizigo yao kwa safari ya kurejea nchini Tanzania, Eliana alisimama dirishani akawa anatazama nje, akipapasa tumbo lake lililoanza kuonesha dalili ndogo ya ujauzito. Alinong'ona kwa ukimya kwamba mtoto wangu, tunarudi nyumbani. Utaona sehemu ambayo mama na baba yako walipokutana kwa mara ya kwanza. Utaona nchi ambayo itakuwa ni fahari yako. Victor alimsogelea, akamgusa begani taratibu na kisha akamwambia, tunaenda nyumbani pamoja. Eliana, hii ni zawadi mpya maisha, safari ya familia yetu. Msikilizaji, kwa matumaini mapya na mioyo iliyojaa furaha, walijiandaa kurudi Tanzania wakiwa na ndoto mpya na zawadi kubwa tumboni mwa Eliana, mtoto wao wa kwanza ambaye alikuwa kama ishara ya upendo usioyumba. Ndege binafsi ya kifahari iliyowabeba Victor na Eliana na familia yao ilitua taratibu kwenye uwanja wa ndege wa Dar es Salaam majira ya mchana. Hapakuwa na vurugu za umati wala kelele za vyombo vya habari, kwa kuwa kila kitu kilipangwa kifamilia na kwa heshima kubwa, wakitaka tukio hilo libaki la kifamilia na marafiki wa karibu pekee. Mara waliposhuka kwenye ndege, upepo wa joto la pwani uliwapiga usoni, ukileta kumbukumbu ya nyumbani. Wakiwa wameshikana mikono, Victor akiwa kwenye kiti mwendo na Eliana akiwa na tumbo lake dogo la ujauzito, walitabasamu kwa heshima huku wakilakiwa na wazazi wao wote wawili. Baba yake Eliana, rais wa nchi, alisimama karibu na mkewe akitabasamu kwa furaha. Macho yake yalionyesha fahari na upendo kwa binti yake aliyepitia mengi, lakini sasa akiwa na furaha ya kweli. Alimkumbatia binti yake kwa upole na kisha akamwambia, karibu nyumbani mwanangu. Sasa wewe ni mama mtarajiwa. Hii ni baraka kubwa kwa familia yetu. Hapo mama yake Eliana naye alimbusu taratibu, macho yake kibubujiko na machozi ya furaha. Mwanangu, nashukuru Mungu kwa kukuona salama. Mwanangu, yani sijui na sasa nasikia unatarajia mtoto. Ni ndoto ya kila mama. Upande wa Victor nao haukubaki nyuma. Baba yake, waziri mkuu, alimkumbatia mwanaye kwa nguvu, akamshusha taratibu kutoka kwenye kiti mwendo na kumkumbatia akiwa yuko karibu. Victor, najivunia wewe mwanangu. Umeonyesha nguvu na uvumilivu, na sasa kwa zawadi hii ya ujauzito wa Eliana, umeipa familia yetu hesabu ya shangwe zaidi.
Bibi yake Victor, ambaye kila mara alikuwa ni nguzo ya ushauri na baraka, alinyanyua mikono yake juu akitaja baraka kwa sauti tulivu lakini yenye heshima.
Mtoto huyu atakuwa nuru ya familia yetu, atakuwa kiunganishi cha upendo wetu, na nyinyi wawili mtakuwa mfano wa uvumilivu na mshikamano.
Hapo walipoondoka uwanja wa ndege, magari ya kifahari yaliwachukua moja kwa moja kuelekea jumba la kifamilia la Victor lililopo Uganda, eneo tulivu lenye historia ndefu kwa familia yao. Jumba hilo lilipambwa vizuri, si kwa minara mikubwa ya sherehe za kitaifa, bali kwa mapambano ya kifamilia yenye maana. Maua yaliyopangwa vizuri, taa za kupendeza na mapambo madogo madogo yaliyoshuhudia furaha ya kweli. Mara walipofika, familia na marafiki wa karibu walikuwa tayari wamekusanyika. Kulikuwa kuna ndugu wake kwa waume, marafiki wa Victor na Eliana wa karibu mno, na wachache tu waliokuwa wamekuwa bega kwa bega nao wakati wa changamoto walizozipitia. Kile kilichofuata ilikuwa ni sherehe tu ndogo lakini yenye hisia kubwa. Muziki wa taratibu ulipigwa, chakula cha asili na cha kifahari kikiwa kimeandaliwa. Wote walicheka, walishirikiana na kila mtu alionekana kuweka kando changamoto na misukosuko yote iliyopita. Mama yake Victor alinyanyuka kutoa neno dogo la pongezi. Ndugu zangu, leo hatuna sababu ya kukumbuka huzuni wala magumu tuliyopitia. Leo ni siku ya furaha. Leo tunasherehekea uzima wa Eliana, tunasherehekea ujasiri wa Victor, na zaidi ya yote tunasherehekea zawadi ya Mungu, mtoto ambaye Eliana anatarajia. Huyu ni mjukuu wetu, ni alama ya upendo na mshikamano wa familia yetu. Naam, hapo watu wote walipiga makofi kwa furaha, macho yao yakielekea kwa Victor na Eliana waliokuwa wakishikana mikono kwa upole. Ingawa Victor bado alikuwa kwenye kiti mwendo, alionekana ni mwenye fahari na mng'ao wa matumaini mapya. Eliana akiwa amevalia gauni refu lililoonyesha dalili za ujauzito, alionekana ni mrembo zaidi kuliko wakati wowote. Wakati fulani Eliana alisimama kwa ajili ya kutoa neno. Alizungumza kwa sauti tulivu lakini yenye nguvu. Nimepitia mengi mimi pamoja na Victor, na mara nyingine nilihisi kama dunia imeniweka pembeni, lakini kwa upendo wa familia na kwa msaada wa kila mmoja wenu nimejifunza kuwa hakuna kinachoshindikana. Mtoto huyu si wangu na Victor tu peke yetu, hapana, ni wa familia nzima. Ni baraka ya pamoja. Asanteni sana kwa kuwa nasi kwa kila hatua. Maneno hayo yaligusa kila mtu aliyekuwepo mule ndani. Bibi yake Victor alilia kwa furaha, mama yake Eliana alimtazama binti yake kwa fahari, na hata baba zao wanaume wakuu wa dola walionekana wakitabasamu kwa unyenyekevu wa familia. Jioni ilipokaribia, sherehe iliendelea kwa furaha ya kijamii. Watoto wa kifamilia walicheza, watu wazima walibadilishana hadithi, na muziki wa taratibu uliendelea kutuliza mioyo. Hakukuwa na kinyongo, hapakuwa na kumbukumbu za huzuni, ni furaha tupu ndio iliyotawala. Victor alimgeukia Eliana taratibu, akamwambia kwa sauti ya chini lakini yenye maana, Eliana, kwa mara ya kwanza katika maisha yangu ninahisi kweli nina kila kitu. Nimekupata wewe, nimepata familia yangu, na sasa tunapata mtoto wetu. Naamini haya ndiyo maisha mapya ambayo Mungu alitaka tuweze kuishi. Hapo Eliana alitabasamu, alimshika mkono wake na kisha akamwambia, ndio Victor, huu ni mwanzo mpya. Tumeacha yote nyuma. Kile kilichokuwa ni kivuli, sasa tunatembea kwenye mwanga wa upendo wetu. Naam, ndani ya jumba la kifamilia pale Upanga, familia mbili kubwa ziliunganishwa kwa furaha na shukrani. Usiku ule uliandikwa kama mwanzo wa simulizi mpya, simulizi ya mshikamano, amani na baraka kubwa ya mtoto ambaye angekuja kuunganisha familia hizo mbili milele na milele. Usiku wa manane ulipotanda, kimya kilienea kote ndani ya jumba kubwa la kifahari la Victor. Kila mmoja alikuwa amejitumbukiza kwenye usingizi wa amani Baada ya siku ndefu ya furaha na sherehe ndogo ya kusherehekea ujauzito wa Eliana. Lakini ndani ya chumba cha wanandoa hao, Eliana aliyekuwa mjamzito alijikuta akiamka taratibu, kiukali kimsumbua, kana kwamba kinywa chake kilikuwa kimekauka. Alipojaribu kurudia usingizi hakuweza, hivyo aliamua kusimama na kuelekea jikoni kuchukua maji ya kunywa. Alitembea taratibu akipita sebuleni, na ndipo ghafla macho yake yakakutana na taswira isiyoweza kuelezwa kwa urahisi. Alihisi kama pumzi yake imemganda kooni. Sebuleni palikuwa pamejaa damu, zilikuwa zimetapakaa sakafuni zikining'inia kwenye ukuta kana kwamba mtu alizichovya na kupaka makusudi. Harufu nzito ya chuma ilipenya puani mwake, ikimfanya atetemeke kwa uoga. Jicho lake lilipotua juu ya meza kuu ya sebuleni, kilichojitokeza kilizidi kumtikisa vibaya mno. Kulikuwa kuna kichwa cha mbuzi mweusi kilikuwa kimewekwa pale, kikiwa kina macho yaliyodondoka upande mmoja, kikiwa kimetupwa kwa namna ya kutisha kana kwamba ni sadaka ya ajabu. Eliana alishikwa na kiguu moto, moyo wake ulikuwa kama vile unakimbia kutaka kutoka kifuani. Alipiga kelele ya uoga, sauti nzito iliyoamsha usingizi wa kila mtu ndani ya nyumba hiyo. Haraka binamu yake na Victor, kijana Duncan, alifika akiwa amevalia t-shirt ya usingizi, macho yake akitafuta ni kitu gani kimemshtua Eliana. Mama Victor naye alifika huku akishika shuka lililokuwa amejifunika, uso wake ukiwa umejaa mshangao. Mwisho kabisa Victor alifika huku akisukuma kiti mwendo kwa haraka kadiri alivyoweza, uso wake ukijawa na wasiwasi. Waliposogea pale sebleni, wote waliganda. Macho yao yalishuhudia mandhari ile ile ya kutisha, damu zilizotapakaa kila mahali na kichwa cha mbuzi kikiwa kimewekwa juu ya meza kana kwamba ni onyo. Hali ya taharuki ilitawala kwa sekunde chache. Kila mmoja alishindwa kabisa kuamini macho yake, lakini kilichofuata ndo kilizidisha hofu yao. Pembeni ya kichwa kile cha mbuzi kulikuwa kuna karatasi ndogo iliyokuwa imeloa damu, ikiandikwa kwa maneno ya kutisha, nitakuwa kifo chako kama wewe ulivyokuwa kifo changu. Hii! Mama Victor alipiga moyo konde, alishika kifuani kama mtu aliyepigwa na radi. Akasema, "Ee Mungu wangu. Jamani, hii ni nini sasa?" Duncan ilibidi asogee taratibu akitazama maandishi yale kana kwamba akili yake ilikuwa inakataa kuiamini. Hii ni tishio. Na mtu huyu anayefanya hivi anataka kutuonyesha kwamba yuko karibu. Yuko karibu sana. Victor alibaki akitazama tu bila maneno. Moyoni mwake hasira na hofu vilichanganyika. Alijua moja kwa moja hii si mchezo wa kawaida. Kila kitu alichopitia huko nyuma, kutekwa, sumu, majaribu ya kuachana na Eliana, vilimjia kichwani mwake mara moja, mapito yote ambayo ameyapitia. Alihisi kana kwamba kivuli cha adui asiyeonekana kimewafuata mpaka nyumbani ndani ya Tanzania. Eliana kwa upande wake hakuweza kuvumilia zaidi. Mara tu alipomaliza kusoma maneno yale ya kutisha, mwili wake ulilegea, macho yake yakafunikwa na giza, na kabla hajajua kilichofuata, alipoteza fahamu na kuanguka chini. Victor aliita Eliana. Aliita kwa uchungu, akajisukuma haraka kutoka kwenye kiti chake mpaka alipokuwa ameporomoka. Alinyosha mikono yake kumgusa Eliana, machozi yakimtiririka usoni bila hata kujizuia. Hapana, usifanye hivi mpenzi wangu. Tafadhali Eliana, amka. Tafadhali Eliana, amka. Amka kipenzi. Mama Victor naye alikimbilia upande wa Eliana, akashika mkono wake akijaribu kumshtua. Eliana mwanangu, vumilia tafadhali, usituache hivi. Duncan bila kupoteza muda aliita madereva wa nyumba na walinzi, wakaagiza pale gari liwekwe tayari, wakasema tunampeleka hospitalini sasa hivi. Wakati huo huo, simu za dharura zilipelekwa kwa polisi. Kila mtu alijua kwamba hili halikuwa tukio la kawaida. Kulikuwa kuna mtu au kundi lenye mpango wa kutisha dhidi ya familia hii. Dakika chache baadaye, Eliana alikuwa amebebwa haraka, alipelekwa hospitali ya karibu, huku Victor akifuatiliwa kwa hofu na maumivu makali ya moyo. Akiwa ndani ya gari, macho yake hayakuacha kabisa kumtazama mkewe aliyekuwa amepoteza fahamu. Hata kiti mwendo hakukuwa kizuizi. Alijisogeza karibu kadiri alivyoweza, Alimshika mkono wake akawa anamuongelesha taratibu kana kwamba atamsikia. Eliana, tafadhali amka. Najua nimekukosea sana kukuumiza huko nyuma, lakini siwezi kukupoteza tena. Nafasi hii siwezi. Wewe ni mama wa mtoto wangu. Wewe ni maisha yangu, tafadhali usiniache Eliana. Mamake Victor alimtazama kijana wake, macho yake yakiwa na huzuni na upendo kwa pamoja. We Victor, shikilia imani. Mungu yuko na sisi. Eliana atakuwa sawa. Lakini ndani ya moyo wake Victor alihisi dunia yote inamfunika. Kila kitu kilichomtokea usiku ule kilionekana kama ndoto ya kutisha ambayo haina mwisho. Maneno yaliyoandikwa kwa damu kwenye karatasi ile yaliendelea kumjia kichwani mwake tena na tena, ya kwamba nitakuwa kifo chako kama wewe ulivyokuwa kifo changu. Ni nani aliyethubutu kuleta ujasiri wa namna hiyo ndani ya jumba la kifamilia? Ni nani alitaka kumharibia Eliana ujauzito wake kwa hofu ya kifo? Na zaidi, kwa nini sasa? Alijiwazia sana Victor pasipokuwa na majibu. Wakati huo polisi walikuwa wameshaingia nyumbani kwa ajili ya kuchunguza, wakipiga picha kila kona, wakikusanya ushahidi na kuanza pale kufuatilia vyanzo vya damu na maandishi yale ya kutisha. Lakini kwa Victor na familia yake, jibu la swali moja tu ndilo lililokuwa linahitajika usiku ule. Je, Eliana na mtoto wake watakuwa salama? Gari lililomsafirisha Eliana lilifika hospitali binafsi moja kubwa jijini Dar es Salaam kwa kasi ajabu mno. Tayari wauguzi walikuwa wamesimama mlangoni wakiwa na vitanda vya dharura, wakiongozwa na daktari bingwa wa dharura aliyekuwa amejulishwa mapema mno. Bila kupoteza muda walimchukua Eliana wakamkimbiza ndani ya chumba cha wagonjwa wa dharura. Victor akiwa kwenye kiti mwendo alisogea kwa haraka kadiri alivyoweza. Alishika mkono wa mkewe kwa sekunde chache kabla hajachukuliwa ndani. Macho yake yalikuwa ni mekundu, yakionyesha huzuni na hofu isiyoelezeka. Mama yake alimbembeleza taratibu, akimkazia macho na kusema kwa upole kwamba Victor, shikilia imani mwanangu. Shikilia imani mwanangu. Eliana yule ni imara. Mtoto wake pia ni imara. Watatoka salama. Walikaa kwenye sehemu ya kusubiria ya watu mashuhuri, mahali penye utulivu na ulinzi mkali. Walinzi wa rais na wanafamilia ya waziri mkuu walikuwa tayari wameshaimarisha pale ulinzi eneo lote. Nje ya hospitali, magari ya kifahari yenye bendera ya Tanzania yalifika kwa mpangilio. Dakika chache baadaye, rais yeye mwenyewe aliingia hospitalini akifuatana na mkewe. Ukimya mzito ulitawala pale ulipopita. Wauguzi na madaktari wote walinyenyuka kwa heshima. Victor na mama yake walipoinuka kuwapokea, mama Victor alisogea mbele akamkumbatia mama Eliana kwa heshima na hofu iliyo wazi. Mke wa rais, mama mwenye heshima kubwa na hekima, alikuwa tayari na machozi yakimtiririka. Mwanangu Eliana yuko wapi? Tufahamisheni hali yake, aliuliza kwa sauti iliyovunjika akimgeukia mama Victor. Mama Victor alihema kwa kina kabla ya kujibu. Alishika mikono ya mama Eliana kana kwamba anamwomba msamaha kwa niaba ya familia nzima. Mama Eliana, kilichotokea ni kitu cha kutisha sana. Tulipata damu nyingi zikiwa zimetapakaa ndani ya jumba na kichwa cha mbuzi kikiwa kiko juu ya meza na kisha karatasi yenye maandishi ya vitisho yakiandikwa kwa damu. Eliana alipoyaona alipoteza fahamu kwa mshtuko. Sauti ya mama Victor ilitetemeka alipokuwa akieleza. Mamake na Eliana alibaki kimya, uso wake ukibadilika ghafla kana kwamba amepatwa na mshtuko wa ghafla. Macho yake yalikuwa ni makubwa. Alivuta pumzi ndefu na kisha akashika kifuani. Kwa muda kidogo hakusema neno mama Eliana. Alionekana kuzama kwenye mawazo mazito sana, kana kwamba alifahamu jambo fulani juu ya tukio hilo, jambo ambalo hakutaka kulisema pale. Baba Eliana, raisi, alimtazama mkewe akibadilika uso. Alimshika bega na kisha akamwambia, mpenzi, unajisikiaje? Kwa nini unatetemeka hivyo? Mama Eliana alijikaza, akavua tabasamu la kujifanya na kujibu kwa sauti ya upole. Ni hofu tu ya mzazi. Ni uchungu tu wa kuona mtoto wako yuko kwenye hali kama hii.
Hakuna kingine mume wangu. Lakini moyoni mama Eliana dhahiri shairi alikuwa na jambo lililomsakama. Macho yake mara kwa mara yalionekana kana kwamba yanazunguka yakitafuta kitu, kana kwamba kumbukumbu fulani imeamka ghafla. Victor ambaye alikuwa akiwatazama kwa umakini alihisi kitu kisichokuwa cha kawaida. Ingawa alikuwa amekumbwa na huzuni kubwa, alitambua mama mkwe wake anaonekana kujua zaidi anachokisema, lakini hakusema kitu, na Victor naye hakuwa hata na nguvu ya kuuliza. Dakika ziliendelea kusogea taratibu. Ukimya mzito ulitawala ukumbi wa kusubiria, kila mmoja akihangaika na mawazo yake. Hatimaye, baada ya zaidi ya lisali moja, mlango wa chumba cha dharura ulifunguliwa na daktari bingwa akajitokeza. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu na familia kwa ujumla. Naam, alianza dokta kwa sauti ya heshima na unyenyekevu, na kisha akaendelea kusema, tunawashukuru kwa uvumilivu wenu. Nimepata nafasi ya kumhudumia Bi Eliana. Kwa neema ya Mungu yuko salama, hakuwa amejeruhiwa kimwili isipokuwa mshtuko mkubwa wa kisaikolojia. Mtoto pia yuko salama tumboni. Ni hali ya hofu tu iliyompelekea kupoteza fahamu. Naam, Victor alifumbua macho kwa sekunde na kisha machozi ya furaha yakamtiririka. Mama Eliana naye alishusha pumzi ndefu ya faraja, ingawa bado uso wake uliendelea kuonyesha hali ya wasiwasi iliyozama zaidi. Daktari akaendelea kusema, sasa Eliana atalazimika kukaa hapa chini ya uangalizi wa madaktari mpaka kesho asubuhi. Tunahitaji kuhakikisha presha yake ya damu inakaa sawa na hakumbwi tena na mshtuko, lakini mtakapoona jua linakucha mnaweza kumtembelea. Kwa sasa amelala. Victor alimtazama mama yake na kisha akawageukia wazazi wa Eliana akasema, jamani, mimi mwenyewe nashindwa hata kuzungumza. Namshukuru Mungu kwa kutuacha na pumzi hii ya matumaini. Ningempoteza Eliana na mtoto wetu, sijui kama ningedumu mimi tena. Maneno ya Victor yalimfanya rais amsogelee na kisha akamwekea mkono begani kwa heshima na sauti ya kutia moyo akamwambia, Victor, kijana wangu, wewe ni mwanangu sasa. Haya yote tunayoyapitia ni vita ya familia. Tutasimama pamoja. Eliana atakuwa salama. Hapo mama Eliana hakusema kitu zaidi. Aliendelea kumwangalia mwanaye kwa mbali, akipangusa machozi taratibu, lakini ndani ya macho yake kulionekana kuna ishara ya fumbo kubwa, kitu alichokuwa anakificha kwa umakini. Ni kama alijua ukweli fulani kuhusu ujumbe ule wa damu na kichwa cha mbuzi. Lakini kwa sababu ambazo hazikujulikana, mama Eliana alichagua kunyamaza usiku huo. Ulinzi uliimarishwa zaidi kwenye wodi ya Eliana. Polisi waliwekwa kila kona na viongozi wote wa familia walipewa chumba maalum cha kusubiria kilichoandaliwa. Kwa sasa wote walikubaliana na jambo moja, kuendelea kumwombea Eliana apate nafuu huku akisubiria kesho ije na jibu zaidi. Usiku huo uliendelea kupita kwa ukimya mzito, naambiwa, ukimya uliojaa maswali yasiyokuwa na majibu. Naam, miale ya jua la asubuhi ilipoanza kupenya kupitia mapazia meupe yaliyokuwa yamefunika madirisha ya wodi maalum ya hospitali ile binafsi, harufu ya dawa na utulivu wa chumba kilichopambwa kwa uangalifu vilionyesha kuwa mgonjwa aliyelazwa hospitalini hapa si mtu wa kawaida. Ni pale ambapo Eliana aliporudisha fahamu zake taratibu baada ya usingizi mrefu uliosababishwa na mshtuko wa usiku uliopita. Alipofumbua macho, kitu cha kwanza alichokiona ni uso wa mama yake aliyekuwa amekaa pembeni ya kitanda, mikono yake miwili ikiwa imeunganishwa kana kwamba alikuwa akiomba kwa kimya muda wote. Macho ya mama yake yalionekana ni mekundu, ishara ya kuwa machozi yalikuwa ni rafiki yake usiku kucha. Mama, Eliana alijaribu kuzungumza kwa sauti dhaifu iliyojawa na hofu. Mama yake alimsogelea, akampapasa uso kwa upole na kisha akamwambia, "Shh, usiongee sana mwanangu. Nashukuru umepata tena nguvu. Jana ulikuwa umenitia hofu isiyoelezeka." Macho ya Eliana kwa muda huo yalikuwa tofauti. Yalikuwa yamejaa hofu kubwa, si tu kwa tukio lililotokea, bali kwa kitu kingine kilichokuwa moyoni mwake. Alivuta pumzi ndefu, macho yake yakimtazama mama yake kwa umakini, kana kwamba walielewana bila hata ya maneno. Mama, kile kilichotokea jana, nina hofu, hofu kubwa. Ndoa yangu, maisha yangu yote, nahisi yako hatarini. Kichwa cha mbuzi Damu zile na yale maneno, mama, kama kweli siri hiyo itafichuka, nitapoteza kila kitu. Mama yake alimshika mkono kwa nguvu zaidi, akimwangalia kwa macho yenye mchanganyiko wa huzuni na uthabiti. Eliana, hebu nisikilize vizuri mwanangu. Hakuna atakayejua siri hii. Hakuna atakayewahi kugundua ukweli ulio nyuma wa tukio lile. Mimi nipo, baba yako yuko. Tutahakikisha chochote kibaya kinachoweza kukutokea kinazuiwa. Hutopoteza ndoa yako, hutopoteza heshima yako wala maisha yako. Eliana machozi yalianza kumtoka taratibu. Lakini mama, kila nikiwaza kuhusu lile andiko lililokuwa limechorwa kwa damu, maneno yale ya kwamba nitakuwa kifo chako kama wewe ulivyokuwa kifo changu, nahisi kuna kitu kikubwa kinakuja. Nahisi kuna mtu anaijua siri ile ambayo tuliahidi haitawahi kutoka. Na kama ikitoka, Victor atanielewa kweli? Hataweza kunielewa, wala familia yake haitonikubali. Kwa sekunde chache mama yake alikaa kimya, kana kwamba alikuwa akitafuta maneno ya kutuliza hofu ile. Alipumua kwa kina na kisha akasema kwa sauti ya uthabiti wa ajabu, nisikilize mwanangu. Umenisikiliza vizuri? Kuna mambo katika maisha haya ambayo yanapaswa kuzikwa milele. Kuna siri ambazo zikitoka nje haziwezi kutengeneza chochote bali ni uharibifu. Hii ni moja ya siri hizo nzito. Hivyo basi hakuna atakayejua. Mimi na wewe tutabaki nayo moyoni hii siri, na kwa kadri nilivyo mama yako nitahakikisha hakuna atakayegusa ndoa yako wala maisha yako. Eliana alimgeukia mama yake zaidi, macho yake yakitetemeka. Lakini mama, Victor tayari yuko kwenye wakati mgumu. Anapambana na kupoza kwake, anajifunza tena kutembea. Kila siku anajikaza kuwa imara. Sasa kama akija kujua kitu hiki, nahisi ataona kama mimi ndo nimekuwa mzigo kwake. Sitavumilia kupoteza upendo wake. Nampenda sana, nampenda mno. Nimepambana vya kutosha bila kuchoka ili nipate penzi lake. Hatimaye nimelipata penzi lake, mpaka mimba yake sasa nimeipata. Itakuwaje akijua kwamba hili, mama, hili jambo Victor akijua, kama akijua hata nitazama tena usoni mama. Naogopa. Mama yake Eliana alisogea zaidi, alimbusu kwenye paji la uso binti yake na kisha akamwambia, sikiliza mwanangu, Victor anakupenda. Nimeuona upendo huo machoni mwake. Jana usiku nilimwona namna alivyochoka kwa huzuni, namna alivyokuwa akijilaumu. Mwanangu, hiyo ni ishara ya kwamba moyo wake umefungwa na wewe. Usiruhusu hofu ikudanganye mwanangu. Sawa? Mwanaume anapopenda anapenda kwa dhati, na naamini Victor yuko hivyo kwako kwa sasa. Eliana alinyamaza, machozi yakiendelea kumtiririka taratibu. Moyoni mwake hofu haikutoweka, lakini maneno ya mama yake yalikuwa kama ngao ya muda. Walielewana zaidi ya maneno. Wote wawili walijua kwamba kuna siri kubwa nyuma ya lile tukio, siri ambayo ikifichuka ingekuwa ni janga. Lakini pia walijua kwamba siri hiyo haipaswi kuzungumzwa hadharani, si mbele ya Victor, si mbele ya familia yake, na si mbele ya yeyote. Mama, Eliana alisema tena kwa sauti dhaifu kabisa, naomba uniahidi. Uniahidi hautoruhusu siri hii ifichuke. Mama yake alimtazama moja kwa moja na kisha alimshika mkono wake kwa nguvu na akamwambia, mwanangu, nakuahidi kwa damu yangu na kwa damu ya uhai wangu, naahidi hakuna atakayewahi kujua hii siri. Tutakulinda, tutailinda familia yako, na hakuna atakaye kuondoa katika ndoa yako. Hakuna mwanangu. Kwa sasa wewe zingatia tu mimba yako, sawa? Naam. Kwa mara ya kwanza tangu alipofumbua macho asubuhi ile, Eliana alihisi pumzi nyepesi ikimjia. Hofu bado ilikuwa moyoni, lakini ahadi ya mama yake ilikuwa kama mwanga mdogo wa matumaini katikati ya giza nene la siri nzito. Nje ya wodi, Victor na baba Eliana ambaye ni rais walikuwa wakizungumza kwa sauti ya chini, wakipanga namna ya kuimarisha usalama.
Hakuna hata mmoja wao aliyefahamu ya kuwa ndani ya chumba hicho kulikuwa kuna mazungumzo mazito ya mama na binti, mazungumzo yaliyofungwa kwa siri, siri itakayoweza kubadilisha hatima ya maisha yao wote iwapo siku moja siri hiyo itafichuka. Asubuhi ile ilipopambazuka vizuri, kila macho ya kila mtu yalionekana kama mwanzo mpya wa matumaini. Lakini kwa Eliana na mama yake ilikuwa ni kumbusho la mzigo mkubwa wa siri walioubeba moyoni mwao. Msikilizaji, wakati huo ndani ya chumba cha mapumziko ya wageni wa heshima kilichokuwa ndani ya hospitali hiyo binafsi kilikuwa kimepambwa kwa ustadi wa hali ya juu. Ukuta uliopakwa rangi ya dhahabu laini, mapazia mazito ya velvet nyekundu na viti vya ngozi vilivyopangwa kwa mstari vilitoa hisia kifahari. Kwa mtu wa kawaida, chumba kile kingeonekana kama hoteli kifahari, lakini kwa familia ya Victor na Eliana kilikuwa ni sehemu ya utulivu tu wa muda, huku akisubiri taarifa za madaktari. Victor alikuwa amekaa kwenye kiti mwendo chake, mikono yake ikiegemea kwenye sehemu ya kando za kiti hicho. Alionekana kuchoka sana, macho yake yakiwa yamejaa mawazo. Kasim, ambaye ni msaidizi wake wa karibu, alikuwa amekaa kando yake kwenye sofa la ngozi, macho yake pia yakiwa na wasiwasi. Kwa miaka mingi sasa, Kasim amekuwa sio tu dereva na msaidizi, bali pia ni mshauri wa karibu mno wa Victor, mtu pekee aliyekuwa huru kuzungumza naye kwa uhalisia bila kupepesa macho. Victor, Kasim alianza kwa sauti ya chini lakini yenye heshima. Kile kilichotokea jana nyumbani kimeniacha na maswali mengi sana. Naomba unisamehe kama nitazungumza moja kwa moja, lakini nahisi kuna kitu kikubwa kinaendelea. Victor kwanza alivuta pumzi ndefu, akageuka kumtazama Kasim, akamwambia, ndio Kasim. Unajua mimi mwenyewe sijapata majibu. Niliona damu zikisambaa ukutani, sebuleni. Nikakiona kile kichwa cha mbuzi juu ya meza. Alafu lile andiko, maneno yale ya kutisha. Hata sasa nikifikiria, unajua moyo wangu unaniuma sana. Hapo Kasimu alikunja uso akawa kama mtu anayehesabu maneno kabla ya kusema. Victor, hivi umewaza kuhusu Hafsa? Mwisho niliposikia taarifa zake ni kwamba alitoweka kwenye ule ukumbi wa mitindo, na tangu uamuzi wako wa mwisho kuhusu Eliana hajawahi kujitokeza waziwazi. Na kwa jinsi ninavyomfahamu Hafsa, sio mtu wa kukubali tu kushindwa kirahisi hivyo. Inawezekana kabisa akawa ndiye anayejihusisha na haya yote. Victor alitulia kwanza kwa muda, alishusha macho yake chini kana kwamba anaona picha za zamani. Alimkumbuka Hafsa, upendo waliokuwa nao, nguvu za hisia ambazo alizama ndani yake, lakini pia alikumbuka majeraha na maamuzi magumu yaliyompelekea kumchagua Eliana. Kasim, ni kweli Hafsa anaweza kuwa na hasira juu yangu. Ni kweli anaweza kuniona mimi ni msaliti, lakini je, kweli anaweza kufikia hatua ya kuweza kuingiza kafara ya kichwa cha mbuzi? Kuandika maneno yale ya kutisha kwa damu? Hilo ni zaidi ya hasira ya mapenzi. Hilo ni jambo linalohusisha roho, giza na kisasi cha kimya kimya au kisasi cha kinyama. Mkuu, usinichukulie vibaya bwana mkubwa, lakini kumbuka Hafsa hajulikani wapi alipo. Kama kweli aliwahi kurudi Tanzania, basi angekuwa ameonekana kwa watu wake wa karibu. Ukimya huu una mashaka ujue. Kwa mtu mwenye majeraha ya moyo, kila kitu kinawezekana mkuu. Inawezekana kabisa ameapa kuharibu ndoa yako wewe kwa Eliana, iwe ni kwa hofu au kwa kulipiza kisasi. Lakini Kasimu, ikiwa kweli ni Hafsa, kwa nini sasa afanye hivyo? Kwa nini kipindi hiki ambapo mimi na Eliana tunaanza kujenga upya maisha yetu? Tazama sasa tunasubiri mtoto. Eliana ni mjamzito. Hivi ndivyo wakati wa amani kwa familia yangu unapaswa kuwa. Ikiwa kweli Hafsa anahusika na hili tukio, basi anakusudia kuangamiza familia yangu kwa mzizi. Victor, dunia ya heshima zenu ni ngumu sana. Wewe ni mtoto wa waziri mkuu na sasa ni mume wa binti wa rais. Watu wengi wanaona ni kama vile ndoa ya kifalme. Hilo lina maana ya upendo, lakini pia lina maana ya wivu na maadui wengi. Inawezekana sio Hafsa peke yake, lakini ukiniachia mimi hili niliwaze, akilini mwangu ni lazima tuanze na Hafsa. Hafsa amejificha, Haonekani na alikuwa na nafasi ya kwanza kabisa ya kuhisi amenyang'anywa kila kitu. Victor alipumua kwa kina, aligeuza kiti mwendo chake kidogo kumtazama Kasim moja kwa moja na kisha akamwambia Kasim, unajua kinachoniumiza zaidi ni kwamba kila mtu sasa ataona mimi ndiye nimeleta matatizo haya. Kama nisingemwacha Hafsa, kama nisingemwacha Eliana, labda nisingefikia hapa. Lakini moyo hauwezi kuongozwa kwa hofu. Nilimpenda Eliana na bado nampenda. Lakini sasa maisha yetu yako hatarini. Na kila mara nikimwangalia mke wangu Eliana, naanza kuogopa kama kweli nitafanikiwa kumlinda. Victor, usijilaumu sana bwana mkubwa. Uamuzi wako ulikuwa ni wa upendo. Upendo wa kweli kila mara una gharama. Naamini furaha yenu haitovunjwa kirahisi hivyo. Ila usiniache mikono wazi. Ni lazima tuchunguze. Lazima tupate majibu. Kwanza Hafsa, alafu wengine wote ndo atafuata. Victor alitulia na kisha alipiga pumzi ndefu. Moyoni mwake alijua Kasimu alikuwa yuko sahihi. Hali ile haingeweza kuachwa ikapita tu hivi hivi. Alihisi kivuli kizito cha hatari kikizunguka ndoa yake, mimba ya mkewe na maisha yake mwenyewe. Nje ya chumba cha mapumziko, walinzi maalum walikuwa wamesimama wakiwa wameshika mawasiliano ya kielektronic, ishara ya kuwa kila hatua ya familia ilikuwa ikilindwa kwa kiwango cha juu. Lakini ndani ya moyo wa Victor alijua kuna jambo ambalo hata walinzi hawawezi kulizuia: kisasi cha moyo uliojeruhiwa na roho ya mtu aliyehisi amesalitiwa. Mchana ulipofika, Victor pamoja na msaidizi wake Kasim walijikuta bado na swali kubwa lisilokuwa na jibu: wapi alipo Hafsa? Ile hofu ya tukio la kichwa cha mbuzi bado lilikuwa ni zito mno moyoni mwao. Wote waliona ni lazima waanze na sehemu pekee yenye alama ya uwepo wake Hafsa, nyumba ya familia kule Mbezi Beach. Gari dogo maalum lililoandaliwa na walinzi wa Victor liliwasubiri nje ya hospitali. Kwa uangalifu mkubwa, Victor alisaidiwa kutoka kwenye kiti mwendo na kuingizwa ndani ya gari hilo la kifahari lililokuwa limewekwa marekebisho ya kumwezesha kukaa kwa starehe. Kasimu alikaa mbele akitoa maelekezo kwa dereva. Walinzi wengine wawili walikuwa wako nyuma kwa magari ya ulinzi wakihakikisha safari nzima iko salama. Barabara kuu ya kuelekea Mbezi Beach ilikuwa iko tulivu kwa muda huo wa mchana. Upepo wa bahari uliopeperusha hewa safi na milango ya maduka ya kifahari kando kando mwa barabara ile iliendelea kung'aa kwa taa za neon. Lakini hata mandhari hayo mazuri hayakuweza kumtoa Victor mawazoni. Alitazama bahari upande wa kulia kupitia dirisha, akijiuliza kama kweli alikuwa anakaribia kugundua kitu kizito kitakachoweza kubadilisha maisha yake na Eliana. Kasim, Victor aliita mara baada ya ukimya mrefu. Hivi una uhakika safari hii ni ya maana kweli? Huenda tukawa tunapoteza muda tu. Labda Hafsa tayari yuko mbali sana, mahali ambapo hatuwezi kumfikia. Kasim alijibu huku akimwangalia kupitia kioo cha mbele, akamwambia, bwana mkubwa, safari hii ni ya lazima. Hatupaswi kuanza kusikia tu bila uthibitisho. Tukiwa tuna uhakika kwamba Hafsa na familia yake hawapo tena pale, tutaweza kuelekeza nguvu kwingine. Lakini tusipojaribu, tutabaki tukisumbuliwa na mawazo yasiyokuwa na majibu. Victor alitikisa kichwa taratibu. Unajua bwana mkubwa, una haki katika hili. Hata kama hatutapata majibu yote, angalau tutajua hatima ya mwisho wa nyumba yao. Gari liliingia barabara ndogo iliyoelekea Mbezi Beach, eneo lililojulikana kwa majumba ya kifahari na miti mirefu. Hatimaye walisimama mbele geti kubwa lililokuwa limepambwa kwa rangi ya bluu ya kung'aa. Geti hilo ambalo zamani Victor aliwahi kuliona likiwa lina rangi nyekundu kupitia picha, lakini sasa lilionekana tofauti. Lilikuwa limepakwa rangi upya na juu yake kulikuwa kuna nembo ndogo iliyokuwa inaonyesha kuwa jumba hilo liko sokoni, yani inauzwa chini ya kampuni binafsi ya uuzaji na ununuaji wa nyumba. Victor alishtuka. Kasim, hivi unaona kweli hili geti limebadilishwa kabisa rangi? Walitelemka kwa msaada wa walinzi na kisha wakasimama pembeni ya barabara. Walinzi wawili walisogea kwanza kuhakikisha usalama kabla ya Kasim kubisha hodi kupitia intercom iliyokuwa iko pembeni ya geti. Baada ya sekunde chache, sauti ya mwanamke wa kati ilijibu kwamba ndio, mnahitaji nini? Kasimu alieleza kwa heshima, samahani dada, tunatafuta familia iliyokuwa ikiishi hapa awali. Hii ilikuwa ni nyumba ya Hafsa, tunaomba kujua kama bado anaishi hapa au amehama. Kasimu alipouliza hilo swali kulikuwa kuna ukimya kwa muda, na kisha sauti ile ya ndani yule mama mtu mzima ikasema, hao watu mnaowaulizia walihama hapa muda mrefu sana. Nyumba hii ilinunuliwa na familia yetu miezi 4 iliyopita. Kwa hiyo hatuna taarifa zozote kuhusu walipokwenda. Tulipewa tu maelekezo na kampuni ya udalali na si zaidi ya hapo. Victor ambaye alikuwa akisikiliza mazungumzo yote, moyo wake ulishuka. Miezi 4 iliyopita. Alijiuliza hivyo Victor. Kasimu alisogea karibu na Victor na kumsomea alichokisikia. Bwana mkubwa, humo ndani bwana wamehama na hakuna anayeweza kutupatia maelezo zaidi. Hii ina maana ni kama wamefutwa kabisa kwenye ramani ya eneo hili. Victor alivuta pumzi kwa nguvu, akihisi machungu makubwa mno moyoni mwake. Sehemu ambayo zamani aliiona kama mahali pa kumbukumbu ya mapenzi, sasa imegeuka kuwa nyumba ya watu wengine. Kasim, hii inathibitisha tu hofu yangu. Hafsa na familia yake wameamua kufuta historia yao yote. Ni kama wametoweka kwa makusudi, wakiacha kivuli kisichojulikana nyuma yao. Naam, walinzi walikuwa wakisimama pembeni, waliendelea kuangalia pande zote kwa tahadhari, huku upepo wa bahari ukivuma na kuleta ukimya wa kushangaza. Kasim alimtazama Victor kwa jicho la mshauri wa karibu na kisha akamwambia, bwana mkubwa, huone kwamba hii inaongeza tu mashaka yetu? Kama familia nzima imetoweka bila kuacha alama, inaweza kuwa ni mikono ya mtu mmoja anayetaka kuficha kila kitu. Na ikiwa ni hivyo, basi bado Hafsa anaweza kuwa ni mtu wa kwanza kwenye orodha ya mashaka. Hapo Victor alibaki kimya kwa sekunde kadhaa, macho yake yakielekea baharini. Moyo wake ulijaa maswali. Je, Hafsa alikuwa bado hai kweli? Je, alikuwa sehemu ya mpango wa kutisha unaoendelea kuwakumba? Na je, familia yake yote ilikuwa sehemu ya siri hiyo au waliamua tu kumlinda kwa kupotea? Baada ya muda, Victor alisema kwa sauti ya kujiamini, ingawa ndani yake alihisi uoga kwamba Kasim, safari hii haijapotea. Hata kama tumekuta nyumba imeuzwa, tumepata kitu kimoja cha uhakika: Hafsa haonekani. Na kwa mtu mwenye siri kubwa, kutokuonekana ni jibu lenye maana kubwa. Lazima tuendelee kuchimba zaidi. Uko sahihi kabisa bwana mkubwa. Tutaendelea mpaka tufikie kwenye ukweli. Wakapanda tena kwenye gari wakiwa na hisia mchanganyiko. Safari yao kuelekea Mbezi Beach ilikuwa haijawapatia majibu walioyataka, bali iliacha pengo kubwa zaidi. Familia nzima iliyowahi kuishi pale imepotea bila dalili. Na ndani ya moyo wa Victor alijua siri hii ilikuwa ni kama kivuli kitakachowafuata yeye na Eliana, ili mradi tu wasipate ukweli wake halisi. Wakiwa wanaendelea na safari, Victor alimtazama dereva wake na kisha akasema, hebu twende kwenye gereza lililofungwa Ademola. Msaidizi wake Kasimu alimtazama na kisha akasema, kivipi boss? Kwa nini twende huko? Hafsa alikuwa ni mshiriki wa Ademola, hivyo kuna uwezekano wa Ademola akawa anajua ni wapi alipokuwa, yani anajua ni wapi alipo sasa Hafsa. Mkuu, sidhani kama atakubali kukuambia hilo. Sijui kama atakubali atakata, ila tu acha tujaribu kwenda, huenda tukapata kitu kutoka kwake. Msikilizaji, kwa upande wa Victor safari hii haikuwa rahisi. Kila alipomtaja Ademola, kumbukumbu za damu, majeraha na mateso aliyowahi kusababishiwa zilikuwa kama jeraha jipya linalochubuka. Lakini hakuwa na namna. Victor alikuwa na maswali ambayo yalihitaji majibu, na mtu pekee mwenye uwezo wa kuyatolea mwanga alikuwa ni Ademola. Walipofika getini, walinzi wa magereza waliwahakiki kwa ukaribu mkubwa. Kwa kuwa Victor alikuwa ni mtoto wa waziri mkuu na pia ni mume wa binti wa rais, heshima kubwa ilionekana wazi wazi mbele yake. Na hata hivyo taratibu wa usalama hazikuachwa. Walilazimika kutoa simu zao, kuorodhesha majina na kufanywa ukaguzi wa kawaida kabla kuweza kuruhusiwa kuingia. Ndani ya gereza hewa ilikuwa ni nzito, mchanganyiko wa jua kali, harufu ya chuma cha kutu na ukimya uliojaa taharuki. Walisindikizwa na askari wawili, hadi chumba maalum cha mazungumzo kilichotenganishwa kwa kioo kizito cha kuzuia kugusana. Viti viwili vilitengwa upande wa wageni, huku upande wa pili ukiwa una kiti kimoja cha chuma chenye minyororo. Baada ya dakika chache, Ademola aliingizwa. Alikuwa amevaa sare ya rangi ya machungwa, mikono yake ikiwa na pingu, uso wake ulionekana umebeba kiburi kile kile cha zamani, macho yake yakimetameta kwa kejeli. Alipoona Victor ameketi nyuma ya kioo, alicheka kwa sauti ndogo, kicheko cha dharau kilichotisha. Victor, Ademola alianza, sauti yake ikibubujika na dharau. Siamini kama umenitembelea. Nadhani ulizani utaniona kwenye nondo zako mbaya, eh? Lakini leo tupo uso kwa uso. Victor alijizuia kwa nguvu, akavuta pumzi ndefu na kisha akajibu kwa sauti ya kutulia kwamba sijaja hapa mimi kukusalimia Ademola. Sikuja pia kukusikia matusi yako unayonitukana. Nimekuja kwa sababu kuna jambo kubwa linaloendelea. Familia yangu bado inaandamwa na nataka kujua ni wewe au kuna mtu mwingine unashirikiana naye katika hili. Ademola aliinua mabega yake kwa dharau na kisha akasogea karibu na kioo na akasema, Victor, hata ukiwa kwenye kiti hicho, kiti cha mwendo, bado unaongea kana kwamba una nguvu, eh? Hebu nisikilize vizuri. Mimi niko hapa gerezani, ndani ya minyororo, lakini hiyo haimaanishi mikono yangu imefungwa kabisa. Kuna watu wengi huko nje ambao wako tayari kufanya kile ambacho mimi siwezi kukifanya. Na kila kitu kinachokutokea wewe na mke wako ni alama ya kwamba mimi bado nipo, hata kama mimi mwenyewe niko nyuma ya hizi nondo. Maneno hayo ya Ademola yalimchoma Victor kama kisu moyoni. Uso wake ulionyesha hasira, lakini bado alihitaji kudhibiti sauti yake. Ademola, acha vitisho. Sasa hivi ninataka kujua jambo moja. Hafsa yuko wapi? Kwa mara ya kwanza, macho ya Ademola yaling'aa kwa namna tofauti, kana kwamba jina hilo lilimpa msisimko fulani. Alitabasamu kwa kejeli, akagonga vidole vyake kwenye kioo na kisha akasema, "Oh, Hafsa, mrembo mtiifu sana yule binti, lakini pia mwenye tamaa zake. Wewe unataka kujua yuko wapi? Hiyo ni hadithi ndefu sana rafiki yangu, na sio kila hadithi inastahili kusimuliwa. Au unataka kusema bado unamhitaji?" Victor aliinama mbele zaidi, sauti yake ikitetemeka kwa hasira na uchungu, akamwambia, nakuuliza kwa mara ya mwisho Ademola, je, ni wewe unayetuma vitisho hivi? Je, Hafsa ana uhusiano wowote na mambo haya? Naomba uniambie ukweli Ademola. Ademola alicheka kwa sauti kubwa, kicheko kilichowafanya hata askari waliokuwa nyuma walitazama kwa mshangao. Na kisha Ademola akasema kwa sauti nzito na yenye dharau, Victor, we bado hujajifunza kitu kimoja. Sio kila kitu kinachokutokea lazima kitoke kwenye mkono wangu. Dunia hii ina maadui wengi, na sio wote wanahitaji kulipwa ili wakuchukie. Kuhusu Hafsa, labda bado yuko duniani, labda hayupo, lakini kwa hakika usitazame kwangu pekee kutafuta majibu. Kuna giza kubwa zaidi linakuzunguka, na mimi nipo hapa nikicheka tu nikiona jinsi linavyokumeza polepole giza hilo. Victor alijisikia kana kwamba moyo wake umepasuka. Alitaka kusimama na kumshika Ademola shingoni, lakini kitimwendo chake kilimkumbusha udhaifu wake. Akabaki kutazama tu, mikono yake ikakaza kwenye pembe za kiti. Kasimu ambaye alikuwa kimya muda wote sasa alisogea karibu na kipaza sauti kilichokuwa kimeunganishwa kwa upande wao. Akasema kwa sauti ya uthabiti kwamba Ademola, kumbuka kila neno unalolisema linarekodiwa. Usifikiri kwamba vitisho vyako vitamfanya Victor akate tamaa. Tutaendelea kutafuta mpaka ukweli wote ujulikane. Hata hao watu unaowategemea wataachana na wewe. Kasimu alipoyazungumza hayo, Ademola alikunja uso, akakaa nyuma kwenye kiti chake na kutoa tabasamu la dharau. Kasimu, wewe ni kibaraka tu, hata hujui kiwango cha mchezo unaocheza.
Victor anadhani anaweza kushinda, lakini kila anapojaribu anazidi kujifunga kwenye mtego wake mwenyewe. Mnaweza mkaondoka sasa kwa sababu hamtapata chochote cha maana kutoka kwangu, lakini msisahau, ikitokea nikatoka humu gerezani, basi yajayo kwenu yatakuwa ni ya kufurahisha sana. Askari mmoja alisogea na kumshika Ademola mabegani, akimwandaa kurudishwa kwenye eneo lake la selo. Ademola aliinua sauti yake ya mwisho kabla ya kuondolewa, akasema, Victor, hata ukiniona nimefungwa, kumbuka maneno haya. Amani kwako haitokuwepo, na mkeo huyo Eliana anakaribia kufahamu gharama ya kuwa na wewe. Victor alibaki kimya, macho yake yakijaa machozi ambayo hakutaka Kasimu ayashuhudie. Kila neno la Ademola lilikuwa ni kama ncha ya mshale inayomchoma ndani ya nafsi yake. Hata hivyo hakutaka aonekane dhaifu mbele ya msaidizi wake. Victor alivuta pumzi ndefu, alimwangalia Kasimu na kisha akamwambia kwa sauti nzito, Kasimu, tuondoke ile eneo. Walitoka kwenye chumba cha mazungumzo wakisindikizwa tena hadi lango kuu la magereza. Jua lilikuwa limepanda juu zaidi na upepo mkali ulivuma kana kwamba unathibitisha kuwa safari yao haikuishia pale. Victor alijua kwa kila hatua anayosonga kivuli cha Ademola bado kiko nyuma yao, kikiwa hai zaidi kuliko vile alivyotarajia. Wakiwa njiani, barabara kuelekea Upanga ilikuwa imetulia kwa muda huo wa alasiri. Magari yalipita kwa kasi ya kawaida na hewa ya bahari kutoka Kigamboni ilipeperusha moshi mwepesi wa jiji. Victor aliketi kimya kwenye kiti mwendo chake, macho yake yakiwa yameelekezwa dirishani, mawazo yake yakiendelea kumzunguka juu ya maneno ya dharau kutoka kwa Ademola. Pembeni yake Kasimu alishika usukani, macho yake yakichungulia mbele na mara kwa mara kupitia vioo vya nyuma kuhakikisha usalama wa safari. Walikuwa wamesalia na takriban dakika 10 kufika nyumbani kwa Victor pale Upanga. Hapakuwa na dalili yoyote ya hatari. Lakini ghafla kutoka upande wa kulia, gari dogo jeupe liliingia mbele yao kwa spidi ndogo, kama likiwazuia hivi kupita. Kabla hata Kasimu hajajua afanye nini, magari mawili meusi aina ya Toyota Prado yalitokea kwa ghafla kutoka nyuma na kushika nafasi za pande zote mbili. Gari moja kushoto, gari jingine kulia. Victor, tuna matatizo, Kasimu alisema kwa sauti ya chini, akibana brake na kujaribu kuto kuligonga lile gari dogo jeupe la mbele. Lakini kabla hajafanikiwa kwa lolote, gari jingine tena dogo likatokea ghafla tena mbele yao, likiwa limepaki vibaya katikati ya barabara. Kwa ufupi, wakawa wamezungukwa na magari manne. Ndani ya dakika moja tu barabara nzima ilikuwa imesimama. Walikuwa wamezingirwa. Ndipo milio ya risasi ikaanza kusikika ikivunja kioo cha upande wa kulia wa gari lao alilokuwa amepanda Victor pamoja na Kasimu. Vipande vya vioo vilimiminika ndani kama mvua ya kioo, vikawatawanya Kasimu na Victor. Maskini ya Mungu. Victor na Kasimu wanashambuliwa. Na tukumbuke Victor ni mlemavu, miguu yake haifanyi kazi, hawezi kukimbia, hawezi kutoroka. Je, ni akina nani hao wanafanya yote haya? Bwana, usikose katika sehemu ya 19 mzigo mtamu wa kuitwa Sweet Love. Mimi naitwa Ankojay. Bwana, bado kuna siri nzito sana ndani ya hii simulizi. Nikuhakikishie tu, endelea kuifuatilia mwanzo mpaka mwisho. Mzigo mtamu kutoka kwake Saidi JR. Hala, bye bye.